Wiki wa kuadhimisha uhuru wa wanahabari kote duniani, ambapo siku hii huwa kila tarehe 3 kote duniani. Mwenyekiti wa Baraza la Kutetea Haki za Vyombo vya Habari humu nchini, Maina Muiruri, anapendekeza iwapo tutapenda kuwapa mazingira mema kuifanyia kazi wanahabari ni kupitia kuangazia malipo yao na waruhusiwe hadi kupata mikopo kwa urahisi ili wajiendeleze kimaisha.
Journalists need to be paid better, remunerated. We cannot stand here, claim their rights, and turn a blind eye to not paying them what they are worth. This also goes to asking, media houses had not only taken pay cut measures. Some media houses have also lagged behind in remitting the only source of private loans by journalists, by not remitting money to SACCOs. Media houses that have not done that, we appeal to them to remit journalists' contributions to SACCOs. As you well know, banks in Kenya stopped giving easy loans. It's the only way journalists can get private loans.
Akadokeza kuwa mara nyingi kunapokuwa na uchaguzi mkuu, wanahabari hulaumiwa kwa kutoa taarifa tendeti, mara nyingi wakiripotia kutishiwa na wanasiasa. Na sasa baraza hilo linajibidiisha kuhakikisha visa kama hivyo havitashuhudiwa kwenye uchaguzi ujao.
The media has been blamed when things go wrong in elections. We should therefore play our role professionally to remain beyond reproach. Must keep awake to the misinformation and its consequences. It's a global problem. It's even worse at such a time as this when we have elections. The Council is pursuing collaborations with different partners to boost capacity of Kenya's media workers in preparation for the polls by providing training on professional, conflict-sensitive online coverage of this election.
Tume hiyo imesema i tayari kutetea haki za kila mmoja wa wanahabari nchini kwenye tasnia hii, lakini pia usalama wa kila mtu ni jukumu la kila mmoja.
Journalists should exercise responsibility in reporting across the board in order to be guaranteed of their rights. The need to embrace personal safety is paramount and taken very importantly by the Media Council of Kenya.
Quinton Musyoka, Undugu TV.